Maelekezo ambayo tunayatoa kwa mamlaka yetu hii ya AUWSA na bodi ni kuhakikisha haya maeneo ya pembezoni yanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama, lakini haya maji ni toshelevu. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita milioni 109. Tunajua mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 200. Kwa hiyo maji haya toshelevu basi yafike maeneo mengine. Tumeona eneo la Monduli kumekuwa na changamoto. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba maji haya yafike Monduli, na tupo hatua za mwisho kabisa za kumpata mkandarasi kuhakikisha maji haya yanafika Monduli, na maji haya yameshafika pia maeneo ya Mererani. Kwa hiyo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikishie wizara yetu ya maji imepata experience nzuri juu ya usimamizi wa miradi mikubwa.
Tatizo ambalo tumeliona mpaka sasa hivi ni kidogo ni kuhusu umeme, wakati mwingine unakatika katika. Kwa hiyo umeme ukikatika, msukumo wa maji unakuwa sio mzuri, lakini wako mbioni, wameongea na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na watu wenyewe wanaoshughulika na mradi huu kuwa angalau kule kwenye vyanzo vya maji ambapo unavianzia umeme usiwe unakatika, usikatike, ikiwezekana wa maintain huo umeme uweze kuendelea, watu waweze kupata maji ya kutosha kila wakati.
Mradi uko kwenye hatua za mwisho za utekelezaji na umetekelezwa na unakamilishwa kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Yote haya yamewezekana kwa sababu ya ushirikiano mzuri ambao tumepata kutoka serikalini, hasa katika ngazi ya mkoa pamoja na wizara, lakini wananchi wametupa ushirikiano mkubwa sana katika maeneo yote ya mradi. Pia wamekuwa walinzi wazuri sana wa miundombinu ambayo inawafikishia hii huduma ya maji ambayo wameshaanza kuipata. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kutoa ulinzi kwa miundombinu yetu, na pale wanapoona kwamba pana uharibifu basi watupe taarifa mapema ili sisi tuweze kufanya matengenezo yanayotakiwa na kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.